Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kipindi chetu hiki tunakwenda kusoma fungu kuu. Tufungue vitabu vyetu, Biblia zetu, kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia kubwa zile zetu za kizamani ni ukurasa 220. Biblia kubwa za kizamani ni ukurasa wa 220. Kitabu cha Yoshua 1 fungu la 6 mpaka 9. Nami nitasoma katika jina la Bwana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Mstari wa 9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Bwana alibariki neno lake. Ni ombi langu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.
Kambi Jiji la Tanga 2021. Naam, asante sana mtazamaji unayetufuatilia kupitia Star Religion, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii YouTube channel yetu, lakini pia Facebook pamoja na Instagram. Naam, ni kipindi cha ibadani na mchungaji anakwenda kusimama katika ibada ya leo. Na somo la leo ni somo la pekee sana ambalo naamini mtazamaji wetu litakubariki sana. Usiondoke. Somo la leo linasema upendo wa Mungu ni wa watu wote. Upendo wa Mungu ni wa watu wote. Mtazamaji, endelea kutufuatilia ili uendelee kubarikiwa na somo hili ambalo linaendelea ni katika sherehe za makambi jijini Tanga. Karibu sana na Bwana akubariki.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu Seme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Baba yetu mtakatifu, Mungu unaoishi mahali pa juu, mahali pa siri, masaa haya Baba ya mchana tunapokwenda kuchunguza maandiko yako matakatifu, tunakualika uwe pamoja nasi katika huduma ya leo. Bariki watu wako waliofika katika huduma ya leo. Pale ambapo kuna ugonjwa Baba, ushinde kwa jina lako. Masaa haya Baba wa mbinguni, mtumishi wako atakaponena neno lako, Yesu shuka na Roho yako Mtakatifu amtangulie mbele, na hatimaye Yesu atakaponena maneno yako yaweze kutusaidia kiroho hata kimwili, na siku moja tuweze kuingia katika ufalme wako. Ninaamini Yesu utakuwa pamoja nasi katika huduma ya leo. Ni katika jina la Yesu na Mwokozi wetu, amina.
Niimbe pendo la Yesu, pendo lililo kuu, pendo lisilo kipimo, pendo lake Yesu. Niimbe pendo la Yesu, pendo lililo kuu, pendo lisilo kipimo, pendo lake Yesu. Nimempata rafiki wa thamani kwangu, asiyechoka daima kunipenda mimi. Nimempata rafiki wa thamani kwangu, asiyechoka daima kunipenda mimi.
Akaacha enzi na vyote, akashuka duniani kunifia mimi mdhambi nisiyestahili.
Akaacha enzi na vyote, akashuka duniani kunifia mimi mdhambi nisiyestahili. Nimempata rafiki wa thamani kwangu, Kwangu asiyechoka daima kunipenda mimi. Nimempata rafiki wa thamani kwangu, asiyechoka daima kunipenda mimi. Nimempata rafiki wa thamani kwangu, asiyechoka daima kunipenda mimi.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyoendelea kutubariki kwenye mikutano yetu hii, na watu wanaendelea kujitahidi kuhudhuria, na ninaamini ya kwamba ahadi ya Yesu ya kukaa nasi kwa juma hili hapa Tanga anaitimiza, maana ndio maana tunajisikia kubarikiwa kukaa miguuni pake. Mpe amina. Na jana tulikuwa na somo zuri jioni ya jana, na washukuru waimbaji wamefanya rejea ya ule wimbo, nina maana ya lile hubiri tulilokuwa nalo jana jioni, tukisema ya kwamba sisi tuwana na binti za Mungu. Bwana apewe sifa. Tukaeleza habari za jinsi Mungu anavyotupenda bila ya kujali kutokufaa kwetu. Maana wewe unapodhani unafaa, ndipo Isaya anaandika anasema, matendo yako unayejivunia kuwa ni mema, sijui ni kuwahi shule ya Sabato, sijui ni kunywa, lakini Mungu ana ukamilifu wake, ndio, na sisi tuna ukamilifu wetu. Na kwa hivyo tunaokolewa kwa sababu ya neema ya Kristo peke yake, sio matendo yenu, matendo yetu mema. Hakuna hiyo. Na huwa ndiko shida ilipo. Wako watu ambao wamejitangazia utakatifu wao wenyewe, wamejiona wanafaa, na hata wanafika hatua ya kudhani ya kwamba ikiwa Mungu anatafuta watakatifu hapa Tanga, ni nani kama sio mimi mmoja wao? Unajidanganya. Ni neema ya Kristo tu. Maana Mafarisayo, huenda nitarudia rudia hili ili kuingie, wao wale walikuwa kwa habari ya sheria walijitahidi sana. Walikuwa hawa wanajitahidi wasiibe, ndio wanajitahidi wasizini, ndio wanarudisha zaka ya vitu vilivyoko nyumbani mpaka vilivyoko huko porini. Kana kwamba itoshi, kila Farisayo Myahudi alijenga kisima ndani ya nyumba yake, ili ikiwa kwa namna fulani akahisi huenda jicho limetazama likatamani, haikuwa habari ya kumtafuta rabi, ni habari ya yeye kujitumbukiza mwenyewe ndani ya kisima chake chuplu, ili aendelee kuwa mtakatifu. Lakini namsikia Yesu, na hata sasa namsikia kwa masikio ya imani akisema, haki yenu isipozidi ya hao Mafarisayo, isipozidi ya hao watoza ushuru na makahaba, mbinguni hamtaingia. Mtakuwa mnasikia tu habari za mbinguni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba peke yetu hatuwezi. Tunachohitaji ni neema ya Kristo tu, ni haki ya Kristo tu. Sema amina. Kwa hivyo rafiki zangu, tusijidanganye. Tunapaswa tu tutambue ya kwamba hatutaokolewa kwa matendo yetu, tutaokolewa kwa sababu Yesu ametufia, ndio amelipa deni. Amelipa deni. Jana tukawa tunaangalia juu ya maana ya Mungu kupenda, upendo wa Mungu, na tukasema ya kwamba Mungu kwa kweli ana upendo. Ni mfano wa yule mwana mpotevu ambaye sikutaka kusema habari zake jana. Mwana mpotevu aliondoka nyumbani kwa hiari yake mwenyewe, kwa kuchagua. Jana nikakueleza tu jinsi Adamu na Hawa walivyochagua kwa hiari ya wenyewe kula yale matunda. Kuna shida gani watu wa vyombo? Mbona kuna bum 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 bum. Lakini pamoja na hivyo uchaguzi wa Adamu na Hawa, bado Yesu akajitoa kuja kuwafia, kutufia, ili hatimaye tupate uzima wa milele. Yule mwana mpotevu aliondoka nyumbani kwa hiari yake mwenyewe, mahali ambako kulikuwa na kila kitu, vyakula tele, vyakula vya kiroho tele, vya kimwili tele. Unajuaje pastor? Biblia yangu na yako inasema alipozingatia moyoni mwake akasema hivi, nyumbani mwa baba yangu kuna watu wanakula na kusaza na kutupa chakula. Hilo ni moja. Lakini kitendo kwamba aliweza akatafakari moyoni mwake, ina maana alianza kukumbuka, kujikumbusha mwenyewe. Ndio alipoona hakuna wa kumuhubiri, maana waliomzunguka ni nguruwe tu, akaamua kujihubiri mwenyewe. Yale masomo yote aliyokuwa anahubiriwa nyumbani asubuhi na jioni, mafungo aliyokuwa anasomewa, maombi aliyokuwa anafanyiwa, yakaanza kupiga mwangwi. Akaanza kuyatafakari, akaanza kuyakumbuka, akaanza kuyazingatia. Alipozingatia moyoni mwake, akasema, nitarudi kwa baba yangu, maana baba ninamfahamu. Baba, ikiwa ulikuwepo hapa jana, tukaeleza tofauti ya father na daddy. Akasema baba yangu sio biological father wa kunizaa tu, sio baba kwa kuzaa tu. Ninamfahamu alivyonitunza nyumbani, anavyonipenda. Hata wakati nilipokuwa anafanya utukutu nyumbani, alinipenda bado. Ninamfahamu. Nitarudi niende kwa baba, lakini nitamwomba anisamehe. Hata nikajaribu kukugusia kisa cha yule rafiki yangu ambacho sikumalizia, baba mzazi. Nikakueleza maisha ya dhiki aliyoyapata, akisema huenda hata mama yangu alifariki kwa sababu ya umaskini tulio nao. Mchungaji, ningali namtafuta baba mzazi. Ndio maana akajiita baba mzazi. Angali anamtafuta baba mzazi. Wewe humtafuti baba mzazi, wewe humtafuti baba mzazi, maana Yesu na Mungu Baba amekubali kuwa baba yako, tena baba mwenye upendo. Sema amina. Sio mzazi kama yule tuliotoa kisa chake jana jioni cha yule binti ambaye alibeba mimba bila kupangilia, kwa namna mazingira yaliyokuwa magumu, akajikuta amebebeshwa mimba na akajikuta mimba imejaa, lakini akarudishwa nyumbani na barua kutoka chuoni, na hakuna mzazi, hapakuwa na dadi wala mami, hauna. Kila mmoja akaniambia, pasta, unayehubiri hayako huko uliko yatoa tu, hata hapa yapo. Wako wazazi ambao ni wakali kuliko pilipili. Baba mkali, mama anazidi, kaka anazidisha, hata mtu anaona ni afadhali kufa kuliko kuishi. Wazazi wangu, narudia tu kile kisa kwa faida ambao hawakuwepo jana jioni. Nimechagua kufa, maana hapa nyumbani nimegundua hakuna anayenihurumia, hakuna anayeniuliza ilitokeaje, hakuna mwenye upendo. Nimechagua kufa. Lakini ingawa nakufa, kwa sehemu kubwa ninajua imechangiwa na wazazi kushindwa kunipa pocket money. Akameza madawa, akakata roho.
Hukuhitaji nikuambie juu ya uchungu wale wazazi waliopata. Mama akimwambia baba, baba wewe ndiye huwa unakaa na fedha, hukuwa na huruma na binti yetu. Baba akisema, lakini mama ulisema tusimpe hela nyingi maana atatumia vibaya. Wanalaumiana, lakini binti hayuko na hawana uwezo wa kumfufua. Tazameni ni pendo la namna gani, haleluya, alilotupa Baba kwamba tuitwe wana na binti za Mungu. Mwana mpotevu yeye alikuwa na hakika kwamba ingawa nimekosa na nimechukua mali ya baba na nimetapanya na imekwisha, ninajua jambo moja, watanipokea. Baba atanipokea, mama atanikaribisha ndani, hawatanikataa. Unajua naongea mambo magumu hapa. Ninazungumza habari ya yule binti aliyeondoka nyumbani kwa hiari yake mwenyewe na akaenda kuzurura, sijui ni Dar es Salaam, sijui ni Morogoro, sijui ni Arusha, sijui ni wapi. Alafu anabeba mimba. Alafu baadaye siku isiyo na jina unaliona linarudi na tumbo limejaa, na sio kwamba amevimbiwa viazi wala maharage, ni mimba anayo. Na baba ambaye ni dadi anategemewa akimbie na amkopokee na amwambie, binti yangu umenitia aibu hapa, umenitia aibu kanisani, umenitia aibu hapa kijijini, mtaani umenitia aibu, lakini ungali binti yangu, rudi, rudi, maana hapa ndio kwenu. Kijana ametoroka, ameenda kuharibikiwa, amejifunza tabia zisizofaa, na hatimaye hata amejifunza kuwa nina maana kibaka, na wanamkimbiza na wanampitisha karibu na nyumbani. Dadi atatoka atasema, msimue, maana ni mtoto wangu. Kama ni lazima muue, niueni mimi, nivalisheni mimi hilo tairi, yaendelee kuishi, maana bado safari ya maisha yake ni ndefu. Mimi na miaka 60, 70 nimekula chumvi kidogo, yeye aendelee kuishi. Huyo ni dadi. Huyo ni dadi. Mtu ambaye hata hesabu wingi wa dhambi. Sijasema, sijawatia moyo vijana mkatende dhambi huko na kubebeshana mimba na kujifunza tabia mbaya, halafu unasema mchungaji alihubiri kwamba nikienda watanipokea. Wewe una hakika gani kama wameongoka? Una hakika gani? Lakini nachosema ni lazima tujifunze, wa marafiki zangu wa Tanga, tabia ya Mungu ya kuwa na rehema, tabia ya Mungu ya kuwa na huruma, tabia ya Mungu ya kuwa na upendo, maana sisi tu watoto wa Mungu. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema upendo wa Mungu ni kwa watu wote. Tuombe. Baba na Mungu mwema, sema nasi sasa. Umezoea kusema nasi katika viwanja hivi tangu ulipochagua kuwa nasi juma hili. Sema nasi leo tena. Tupate Roho yako Mtakatifu, maana umeahidi atakuwa mwalimu wetu mwema. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungua kitabu cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Umepata? Sema amina. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze. Kwa nini? Kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara ngapi? Mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye atakuwa mwana wa Ibrahimu. Biblia zenu zinasemaje? Ni mwana, ni present tense. Yeye huyu naye tangu sasa ni mwana wa Ibrahimu, sio atakuwa, sio huenda atakuwa. Kuanzia sasa huyu ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na mtu, Biblia nayo ni ajabu. Kuna wakati haimtaji mtu kwa jina lake. Inaweza tu ikasema kulikuwa na mtu, alafu inaeleza juu ya yule mtu. Lakini safari hii Biblia imeamua kututajia jina la mtu. Naogopa Biblia ikiamua kutaja jina. Kati ya watu waliotajwa mwingine ni Kornelio, na kutajia wachache tu. Anasema ndani ya jiji la Kaisaria kulikuwa na mtu. Kulikuwa na mtu. Lugha ni hiyo hiyo. Kulikuwa na mtu. Jina lake Kornelio, mmoja jemadari ambaye sala zake na sadaka zake na zilifika mpaka juu mbinguni kwa kumbukumbu mbele za Mungu. Kulikuwa na mtu. Ukishasikia kulikuwa na mtu, ngojea habari inayofuata. Sasa hapa nako kulikuwa na mtu. Huyu mtu alikuwa ana sifa nne. Moja, alikuwa ni mtoza ushuru. Ingekuwa Tanzania tungesema anafanya TRA. Na hivyo kwa sababu ni Yeriko, alikuwa anafanya YRA, Jericho Revenue Authority. Moja ya sifa zake hizo. Kulikuwa na mtu ambaye huyu mtu katika watoza ushuru alikuwa na cheo, alikuwa ofisa. Kulikuwa na mtu, na huyu mtu alikuwa tajiri. Sema amina. Najua mpendi kuwapa amina matajiri. Sasa utafanyaje? Na alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri. Amina. Namba 4, alikuwa mfupi. Kulikuwa na mtu aliyekuwa mfupi. Ukiona Biblia imetaja mfupi, lazima huyu jamaa alikuwa mfupi. Maana Biblia haina muda wa kucheza cheza na maneno. Watu wengi, wakati watu ni 50 tu. Mtu mrefu, wakati urefu wenyewe hubabaishi mtu yeyote. Mtu mfupi lazima alikuwa mfupi hasa. Sasa nisikilize. Anasema huyu Zakayo huyu mwenye sifa hizo nne alikuwa ametaka, ndio alitamani kumwona Yesu, ni mtu wa namna gani? Sina hakika watoto wenu kama wanafundishwa wimbo vizuri. Zakayo alikuwa mwanamume mfupi, akapanda juu ya mkuyu kusudi amwone Yesu. Hakuna Biblia inayosema hivi, wala haijaandikwa na haitaandikwa. Hakuna. Eti Zakayo tajiri, huenda mwenye friji na mkuyu tunaoufahamu ulivyo vigumu kukwea, akwee juu ya mkuyu, halafu tu aseme nimemwona Yesu leo. Hakuna kinachosemwa hapa. Soma Biblia ukiwa umetulia, mtu wa Tanga na mgeni uliyeko hapa. Biblia inasema kulikuwa na mtu tajiri anaitwa Zakayo, mtoza ushuru, mkubwa wa watoza ushuru, alitaka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Kenya waliposikia marehemu hayati Magufuli alikuwa hati nzuri, na sisi tulikuwa Nairobi hapa hapo kwenye vikao vyetu vya kanisa. Kwa hivyo tulipata mbashara. Shughuli zote zilisimama. Kila mtu akajitokeza amuone huyu Magufuli tunayesikia habari zake, lakini ni mtu wa namna gani? Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza wa kike katika maeneo ya Afrika Mashariki, naye juzi alipokwenda Kenya, nilikuwa namsikiliza balozi wa mambo ya nchi za nje akihojiwa, anasema watu waliacha shughuli zao zote wakajipanga barabarani, maana anakuja rais mwanamke. Niliwahi kuwasikia kwenye TV, maana najua wengine hamwangalii TV, maana mna tafsiri ya kwamba kuangalia TV ni dalili ya kutokwenda mbinguni. Ni mtu aliyeamua hataki kwenda mbinguni ndiye anayeangalia TV. Kwa hiyo hata taarifa za habari hamwangalii. Nikawasikia akina mama mashuhuri waliowahi kuwa marais wenye vyeo wakamwambia Mheshimiwa Samia, wewe ndiye utakuwa mzungumzaji wetu wa wanawake wenye vyeo hapa Afrika, utakuwa mzungumzaji wetu. Hata wanawake wasemi amina. Mbona mnaniaibisha? Kwa hivyo nao wakajitokeza wamuone Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke katika eneo la Afrika ya Mashariki, ni mtu wa namna gani? Zakayo alikuwa amesikia habari za Yesu. Akasikia kwamba pametokea mtu ambaye ni wa pekee sana. Maana huyo mtu, nisikilize vizuri, wakienda wagonjwa wa macho, ni specialisti. Yani huyu alikuwa multi specialist, specialist wa kila kitu. Ubarikiwe uliyesema amina. Wewe unaelewa naelekea wapi? Kama ni matatizo ya macho, licha ya kutibu, anakoroga tope kwanza, anayaharibu, alafu ndipo anayatibu. Nenda kanawe katika birika ya Siloam. Kama ni viziwi, anazibua. Kama ni watu ambao wana matatizo akina mama ya magonjwa ya akina mama, muulize yule mama aliyetembea miaka 12 mpaka akafilisika, alipokutana na specialist wa magonjwa ya kina mama, kwa kugusa upindo wa vazi lake tu akapona, maana amekutana na specialist. Kama ni watu wamezaliwa vilema, viwete, anawaingiza theater, ananyosha viungo vyao, wanawaita plastic surgeon, na anatoka hamna hata kovu, wametoka wamepona. Zakayo akasema, huyu ni hatari, hii ni namba nyingine, anafanyaje yote hayo? Zakayo akasikia habari za Yesu, lakini kilichomaliza kabisa Zakayo akasikia, kumbuka Zakayo anapenda fedha, ni mtoza ushuru. Akaambiwa kuna siku Bwana ilikuwa ya ajabu. Kuna nini? Watu walikuja, walifurika Bwana. Wanaume tu miaka 18 kwenda juu walikuwa 5,000. Ai. Wanawake labda 7,000, labda 8, maana ni wengi kuliko wanaume. Walio chini ya umri nao labda 5,000 nyingine. Kwa hiyo unazungumza habari ya watu zaidi ya 10,000 labda na 5. Ikawaje? Wakaketi, akawa anahubiri, anahubiri. Baadaye akawaangalia nyuso zao, akagundua wana njaa. Hapa hamfiki 5,000, hata 2,000 si kama mnafika. Hamna kitu hapa, kulingana na ile kusanyiko Yesu alilokuwa analihubiri. Baadaye akasema, hawa watu nahitaji niwalishe, waketisheni vizuri. Wakaketishwa vizuri.
Akaanza kuwagawia mikate na samaki. Kila mtu mkate, samaki, mikate, samaki, mikate, samaki. Sio ugali na maharage. Yeye hafanyagi biashara ya namna hiyo. Yeye ni mikate na samaki. Zakayo akasema, ai, hiyo restaurant, kumbuka anapenda fedha. Alikusanya ngapi? Akaambiwa yeye huwa hakusanyi fedha. Zakayo akasema, nataka nimuone huyo mtu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Zakayo anakuja, mama wetu ameandika, usifikiri natunga hadithi hapa, kwamba Zakayo alikuwa amesikia habari za Yesu, na kwa hivyo anakuja amuone mtu ambaye ameshiba habari zake. Lakini ili amuone, Zakayo akawa ametafuta. Nilishakuonya usingoje kila kitu uandikiwe kwenye Biblia. Maana Zakayo huyu kama mhasibu, mtu wa Revenue Authority, alikuwa ni mtu wa mahesabu, ana akili huyu. Akachunguza mapema kwamba lakini huyu Yesu tunasikia atapita hapa Yeriko. Yeriko ina barabara kadhaa, atapitia ipi? Akachunguza na akajua, Biblia inasema njia atakayoipitia. Katika njia ambayo Yesu angeipitia, sio njia yoyote. Ndipo Zakayo akakwea juu ya mkuyu. Sema amina. Njia atakayoipitia. Unajua, mara nyingi tumeshindwa kumwona Yesu katika maisha yetu. Huenda Tanga niliwaambia tena, lakini sioni aibu kurudia. Tumeshindwa kumwona Yesu maana hatumeshindwa kufahamu njia anayoipitia. Hapitii tu kila njia, ana njia zake. Namba moja, njia mojawapo ya kumwona Yesu ni kwa njia ya kusoma neno lake. Sema amina. Neno lake ni barua yake kwetu. Kwa hivyo tukisoma tutajua mapenzi yake, anachohitaji tufanye ni nini. Hii ni njia ya kumwona Yesu. Sema amina. Njia nyingine ya kumwona Yesu, lakini kabla ya njia nyingine, je, unalisoma neno la Mungu? Si wewe ndio wale unasoma kafungu kamoja? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, ili kila muaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Ukijitahidi sana unakariri lile fungu lingine, Yesu akalia machozi. Ukikazana sana Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu tukiuliza waliosoma Biblia wainue mikono, unasimama kwa vidole. Umesoma neno la Mungu wewe? Wakati hata kanisa linashauri watu wasome angalau sura moja kila siku, ili kwa njia hiyo ujue njia Yesu anaipitia. Njia nyingine Yesu anaipitia ni kwa njia ya maombi, njia ya sala. Watu wengi sana, idadi kubwa, hawaombi. Na wanadhani, kwa bahati mbaya, wanadhani wanaomba, lakini rafiki zangu, hatuombi. Nimetembea na marehemu Mzee Kisaka mara kwa mara, na baadaye nikamsikia mtu mwingine akinipa ushuhuda huo huo, na wazee wote walifanania hivi. Anaweza yule mzee akaamka saa 9 au 10, ananyata pole pole, anatoka nje, unafikiri anaenda, wanaita short call au kupenga, kumbe hapana. Unamfuata, unanyata, alafu unamuona, unamwangalia kwa mbali, ameinua macho yake juu na nyota zinang'aa angani, anaongea na baba yake, anaongea na baba yake. Hayo ndiyo maombi ya alfajiri, pengine saa 10, ili saa 11 muombe wewe na mama, baba na mama, au mama na baba, ili saa 11:30 muilete familia yote.
Haya maombi tu mafupi mafupi hayasaidii. Ndio maana wazee kama na mzee Ndimangwa, Aroni Mafingo, naongea na Wapare hapa, wanamfahamu walio wengi. Usifikiri zile nguvu zilikuwa zinapatikana tu kwa maombi style tulionayo leo. Nilikuwa nawaeleza mahali fulani kwamba yule mzee, maana kizazi kipya huenda wamfahamu, alikuwa anaweza huko milimani akasema twendeni juu tukaombe, maana mvua zimechelewa na ukame umezidi. Akiwa kule juu anafungua tu macho. Meelezwa na mchungaji Ndimangwa ambaye ni mtoto wake. Anasema baba anaangalia juu, alafu anasema wewe lijitu jitu ambalo sijui nikuiteje, umeamua kwamba watu wafe. Alafu Mungu anasikia huko juu, anaachia mvua, na kabla haijanyesha anawaambia kimbieni, na huko hakuna wingu. Anasema nendeni, mbishi utanyeshewa, na mvua inaanguka. Maana kuna mtu hapa ambaye ana mazoezi mazuri ya maombi. Kaambiwa siku moja moto umechoma vichaka huko na upepo unapuliza, na huko unakoelekea moto kuna kibanda cha bibi kizee mjane. Mzee yule anakaa hapa naye anasema mimi sifumbi macho, ninyi mnafumba macho maana bado mnavutwa na mambo ya dunia. Anamwambia wewe lijitu sijui nikuiteje, sasa leo umeamua uchome kibanda cha bibi kizee tena mjane, kwani wewe hujui kwamba ni mjane kizee? Mimi nalala hapa katikati basi, ili huu moto kabla hujachoma kile kibanda unichome mimi kwanza. Mvua inanyesha ambayo hamna mawingu na aliyejua inatoka wapi, inazima moto. Hayo ndiyo maombi. Sio unatubabaisha hapa, Mungu wa baba yetu Ibrahim na Yakobo na Isaka. Kwani asiwe Mungu wa mzee Ndimangwa Mafingo, ambaye naye sijawakataa wazee. Unajua kuna watu kazi yao ni kutafsiri vibaya. Sijawakataa wazee akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, lakini hata sisi tuna wazee wetu waliokuwa nao wa imani, ambao nao tuwaorodheshe wale, lakini nao tuwataje wakati mwingine. Wewe Mungu uliyemsikiliza mzee Aaron Ndimangwa, wewe Mungu uliyewasikiliza akina mzee Pastor marehemu Godson Elieneza, Mungu uliyewasikiliza akina mzee John Kisaka, tunakusihi bado ni wewe yule yule, tufanyie na sisi leo. Nafikiri Mungu atakasirika? Kwani hakumbuki aliyowafanyia wazee? Maombi yetu mengi, nakumbuka niliwahi kuambia Tanga tena, maombi yetu wengi wetu, sio wote, ni yale aliyokuwa anaomba hata mama yangu ambaye sio Mkristo. Yule mama anakamua maziwa kabla hajatupatia tunywe, anatoka nje, ananyunyiza, anasema Mungu umetupa nuru, tunaomba utupe nuru kama hii kesho tena. Amina. Kunyweni sasa maziwa. Kwani huwa unaombaje? Si unasema asante Mungu umetulinda, watoto njooni, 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 na wengine wanavutwa miguu, fanyeni haraka. Watoto wanasema lakini mimi sijisikii vizuri. Hakuna hiyo, njoo tuombe. Asante Mungu umetulinda usiku, ukitulinda tena mpaka jioni, tutalisifu jina lako. Oh, we ni Mungu ni mwema, asante, amina, amina, amina. Kimbieni sasa, wahini shuleni. Hayo ya kupeleke mpaka mbinguni, nina mashaka. Nina mashaka. Yatakulinda na nyoka, yatakulinda na ajali, lakini kukutoa hapa mpaka anga za anga, nina mashaka. Kwa hiyo nina maana Zakayo alijua njia ambayo Yesu angeipitia. Njia ya neno lake, njia ya maombi ni njia Yesu anazopitia. Unajua ninachompendea Zakayo napokaribia kumaliza. Zakayo, sikiliza, sikiliza, nisikilize vizuri. Naona wengine wameanza kuniombea. Zakayo alikuwa tajiri, lakini tajiri aliyempenda Mungu. Sema amina. Ninamkumbuka tajiri mwingine.
Kijana tajiri alikuja kwa Yesu. Na Yesu, Biblia inasema alipomtazama yule kijana tajiri, Yesu akampenda. Lakini alipoambiwa nenda kauze ulivyo navyo wape maskini, Biblia inasema akaondoka kwa huzuni, maana alikuwa na mali nyingi. Nataka ufananishe hao. Usifikiri ni matajiri wote hawataenda mbinguni. Huyu ni tajiri, anaambiwa kauze ulivyo navyo wape maskini, anaondoka kwa huzuni. Nisikilize mtu wa Tanga. Sio kweli kwamba Yesu angeishia kumwacha auze mali zake awape pesa yote, maana kuuza ni ili upate fedha, awape yote maskini. Hapana. Umesoma wapi pastor? Sijasoma, lakini unatumia common sense, akili ya kuzaliwa. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, sio kuliko nafsi yako. Kwa hivyo Yesu asingekubali auze awape yote maskini, maana ingekuwa Yesu anajipinga. Kwa hivyo ningetafsiri hivi, angetii, nenda kauze ulivyo navyo wape maskini, ndiyo Bwana. Angeanza kutembea, Yesu angemuona, angemwambia subiri, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Ukishauza wape nusu, baki na nusu. Lakini ataambiwaje mtu ameanza na huzuni nyingi na masikitiko mengi? Sasa ninachomheshimu Zakayo ni hiki. Unajua hujawahi kupiga hesabu Zakayo alizopiga hapa. Moja, kumbuka wanatembea na Yesu. Lakini usisahau hakuna mahali Yesu amemwambia Zakayo, soma Biblia yako tena, nenda kauze ulivyo navyo uwape maskini nusu. Ni Zakayo anajikatisha shauri. Bwana, mimi nusu ya mali yangu. Naona alivyo na hekima, alijua nusu kwa nusu kama nafsi yako. Nusu nawapa maskini. Halafu na itakayo nibakia, hata hilo nimeliona leo tu. Kumbe nusu atawapa maskini, anabakiwa na nini? Mechoka. Anabakiwa na nini? Na nusu. Kwenye ile nusu inayombakia atawapa mara nne aliowadhulumu. Si ni imani kubwa hiyo. Bible commentaries zinasema Zakayo walipokuwa wanatembea na Yesu, wanatembea, wanapiga story, lakini Yesu, unajua nilitamani kukuona siku nyingi mzee. Ipi ulikuwa wapi? Alafu nikasikia ukalisha watu, nikasikia Yesu yeye kazi yangu sema alafu nikasikia unaponya, nikasikia unawapenda watu wote, wanapiga story. Bible commentaries zinaweka hivi, vijana wa kijiweni, street boys, usifikiri ni wa leo, wakamwona Zakayo wakitembea na Yesu, wakapandisha sauti zao kwa nyuma, wakasema, Zakayo, hapo hutoi kitu, huyo hana kitu. Biblia inasema ndipo Zakayo akasimama, maana walikuwa wakitembea. We una tafsiri alisimama hivi na huku tayari walikuwa wanatembea. Akasimama maana walikuwa wanatembea. Akasimama akasema, sikiliza mzee, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Kama tena sasa nimerahisisha. Akasema hivi, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama nimemdhulumu mtu namrudishia mara nne, ili wale jamaa wasikie. Waliposikia wakanyamaza, wasema aise, kameokoka Zakayo, amebadilika huyu. Na Yesu akamwambia, sikiliza Zakayo, nimeshaona moyo wako ulivyobadilika, na kwa sababu mimi ndiye ninayeandikisha watu katika ufalme wa Mungu, na kutangazia tangu sasa, maana hakuna mwingine mwenye mamlaka.
Hakuna jina jingine chini ya jua walilopewa wanadamu kuokolewa nalo isipokuwa la Yesu Kristo. Amina. Sasa tangu sasa wewe ni uzao wa nani? Tangu sasa, sio wakati ujao, bali tangu sasa. Si Zakayo ndiye huyu mlikuwa mnamuona mwovu sana, mtoza ushuru, asiyefaa, aliyedhulumu. Nani amekwambia wote waliodhulumu hawatasamehewa? Hata habari ya jambazi pale msalabani umemsahau. Hata Yesu ambaye alikuwa na uwezo wa kumtoa msalabani ili akarudishe mali za watu, anamwacha tu. Anamwambia leo hii na kuhakikishia leo kwamba wewe baadaye utakuwa pamoja nami, sio siku hiyo hiyo, baadaye utakuwa pamoja nami mbinguni. Kwa hivyo unasema nini pastor? Nasema acha kuwahesabu watu kwamba hawafai mbele za Mungu, maana Zakayo asingefaa. Upendo wa Mungu ni kwa watu wote. Hata Zakayo alikubaliwa. Na Mark Finley anasema, hilo nitakwambia baadaye, lakini niliwahi kusali pale Dar es Salaam miaka ile tulikuwa union moja. Huenda uliwahi kusikia kisa hiki. Nikakaribishwa maombi ya Jumatano. Nilipokaribishwa maombi ya Jumatano, nikajifunza vitu viwili. Kanisa limejaa, limetema watu wengi kuliko sisi hapa. Basi hili nisiwe nimeweka chumvi kama sisi hapa. Maombi ya Jumatano. Nikasema hii ni nini? Lakini baadaye nikasikiliza mambo ya kuombea. Karatasi zikaletwa kanisani, kanisa la Waadventista wa Sabato. Mzee mmoja wa kanisa akasoma, akasema kuna dada yetu anaitwa Asha. Asha? Asha. Yuko wapi? India. Anaumwa, anangojea kufanyiwa operation. Naomba tumkumbuke kwenye maombi. Ameomba akumbukwe kwenye maombi. Si unaona wasemi hata amina. Si hawajazoea kuwaombea kina Asha. Sijakaa sawa, kikaratasi kingine kikaletwa. Tuna rafiki yetu anaitwa Juma. Naye anasema hali yake ni mbaya. Wanataka kumfanyia operation ya uti wa mgongo, ni hatari, operation hatari. Anasema tumkabidhi mbele za Mungu awe naye kwenye operation hiyo. Ameanza kuamka sasa. Nikaanza kusema moyoni, haishangazi kanisa kujaa Jumatano, maana limegeuka kuwa la watu wote. Maana akina Asha, akina Juma na ndugu zao watakuja, maana nao wanafurahia wanapoombewa. Kwani umesahau kwamba ninyi mkiombea unasema shangazi yangu ambaye mnamjua ni Mama Dorcas, hapa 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 karibu na kiuno pameteguka, jamani, ameomba tumuombee. Hatujakaa sawa. Mwingine naye anasema mjomba wangu jamani, ambaye mnamfahamu alikuwa mzee wa kanisa, lakini sasa hivi afya yake imeharibika, hata bado vipimo havijatoka, tumkumbuke kwenye maombi. Si ndio aina ya maombi mnayoomba? Na hata sasa mnisikilizi, maana mnamwangalia shangazi na mjomba. Ndiyo aina ya maombi tunayoomba. Mungu atuhurumie. Tulipomaliza hicho kipindi cha maombi, mchungaji aliyenikaribisha akaja na dada mmoja. Alikuwa amesuka Rastafarian. Sio kusuka, ni ile ya kuweka shanga. Alafu nikashangaa anamtambulisha kwangu, dada, huyu ndiye askofu wetu wa nchi nzima wakati huo, nchi nzima ya Tanzania, ndiye huyu. Yule dada akasema, ha, ndiye huyu. Ambaye ndiye huyu. Nikamshika mkono. Kumbuka udaktari wangu ni uinjilisti maeneo mapya, na hili ni eneo jipya. Nikamshika mkono nikamwambia, dada, tumefurahi sana ulivyochagua kuja kuwa nasi leo katika kipindi chetu cha maombi. Tumebarikiwa na ukabarikiwe zaidi.
Nikaomba naye, tukaachana. Tulipoachana baadaye pastor ananiambia, unajua kwa nini nilimleta? Unajua kwa nini nilimleta? Nikamwambia sijui. Alikuja hivi hivi na nywele zake, wazee na mashemasi wakamzuia mlangoni. Unaenda wapi na kichwa hicho? Hapa ni patakatifu, hatuingii na manywele nywele hayo. Usinajisi hekalu la Bwana. Mwezi mmoja baadaye pastor ananipigia simu. Kitaka jina unione, nitakwambia jina la huyo pastor. Pastor Dr. Lekundayo, unaweza ukaamini hili? Lipi? Yule dada kwa lile ombi tu na kumuonyesha kumpenda na kumkubali, ameamua kuwa Mwadventista msabato, na nywele zake amenyoa, anavutia, anakaa kama Waadventista wa Sabato wengine. Amen. Lakini si ndio ninyi mnazuia watu kwa sababu mnataka wafanane na ninyi kabla hata hawajamfahamu Yesu Kristo. Ndio maana Mark Finley anasema Mungu haangalii binadamu alivyo angali dhambini, anamwangalia atakavyokuwa baadaye, baada ya neema ya Kristo kumbadili. Maana Mungu, upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ni kwa watu wote. Na hivyo Mungu atuhurumie na atusaidie tumuige, maana yeye ni baba yetu na mtoto anapaswa afanane na baba yake. Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru ajabu, maana una mifano mingi katika Biblia ya watu waliotembea katika njia zako, ya watu ambao uliwavuta kwa pendo lako wakafanana na vile unavyotaka, tofauti na walivyokuwa kabla ya kuvutwa kwako. Tusaidie sisi kama watoto wako tuige na tuwe na tabia yako, maana tunapaswa tufanane na baba yetu. Tubariki, endelea kukaa nasi Yesu katika makambi haya, maana ukikaa nasi hatutabaki kama tulivyo, tutabadilishwa. Neema yako itutawanye tunapoenda kupumzika hadi turudishe tena mchana, katika jina la Yesu Kristo, amina.